Tena umenikumbusha jambo moja nitaka kulifafanua leo, niwie radhi kidogo. Kuna jamaa fulani sijawajua ni kina nani hawa, ila nawatafuta kwa nguvu zangu zote. Wanakuwa wanaweka mabango kwenye mtandao. Kuna mabango yamechora, mengine ya mabasi yale yameandikwa Gwajima anagombea urais 25 mpaka 2060. Na washangaa kweli, yaani kuna mabango yanawekwa Gwajima anagombea urais, Gwajima anagombea urais, lakini mabango yale yanakuwa yamelenga, yana maana yake, yanakuwa yamelenga kunifitinisha mimi na Mheshimiwa Rais. Halafu wale watu wanaowaweka wale wanaoyaweka na wajua, ukimfuatia unamkuta fulani yule pale, fulani yule pale. Sasa nataka kusema tena mara nyingine, nitaka kusahau, nataka kusema tena, unacheka. Nataka kusema tena, wale mnaoweka mabango kwenye mtandao, Gwajima anagombea urais, nilikwambia mimi nagombea urais. Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wake, na naomba ukome kwa jina la Yesu. Naendelea na neno la Mungu tena. Nimekerwa sana, ni kama wiki 3 unakuta kuna mabango, kuna mabango, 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 kana kwamba yamewekwa picha yangu, lakini lengo la huyo mtu ni kwamba tu tumfitinishe. Wewe utafitinisha jasusi la mbinguni, utaweza? Ukome kwa jina la Yesu. Taarifa imeenda kwa hawa watu. Safari nyingine mkiweka na wapasua hapa hapa Jumapili. Sawa sawa, eh? Sawa, basi naendelea. Muone anavyocheka. Unapenda umbea. Haya. Kwa hiyo wachawi wanaona huyo atakuwa nani baadaye, wanavuruga kwa mabango yao ili sasa Mheshimiwa Rais ayaone, aone huyu kumbe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi anavuka taratibu za chama. Yaani watu wa ajabu kweli. Anaweka mabango yake kila mahali na unamjua. Mabatilisha hayo mabango yako, vinginevyo baada ya muda nitakuzukia, alafu utashangaa.